Hata do yako ijaonekana bado wewe si member, iko wapi message kwako
Ndo zina
Si ndio hii, si pia naeka kwa line.
imerudisha? Ah, unataka kuturusha. Unajua nyinyi tunawajua vizuri. Ah, hapa hakuna kitu.
Kwa nini unaongea hivyo?
venye naona.
Guys, mmeona huyu msichana mwenye, huyu mvulana mwenye ametoka kule ndani kwa Cess huko, huyo mnamkumbuka vizuri? Ni yule kijana alikuja kwa ofisi siku ingine akisema yeye ni brother Njagi. Akasema yeye ni brother Njagi. Aya, kidogo kidogo mara akasema sijui yeye alikuwa ni sijui ni gateman, sijui alikuwa ni nani nani, ule walieka ndani. Ona, ndio huyu. Hata ametoka huko ndani, alivyoangalia Charles hivi si amestuka. Akashindwa huyu sasa kivipi huyu amfika hapa hivi? Guys, kweli Chorea anasema ukweli, anasema wa boys wangu wakienda ndani na watoa, na watoa, atiendeni mtawaona nimewatoa wote. Guys, jamani. Hey, wow, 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 guys, muona hii mission vile imeenda, guys. Ule mvulana alitoka kule kwa room kwa hii mission ya Senior Dev na nani na Officer Charles. Huyu mvulana alitoka kule kwa room kufanya vituko vyake na nani na Cess huko ndani. Alivyotoka hivi, body language, eye contact. Uliona vile Charles alimwangalia zile za if you snitch I'm gonna give you one, na kuweka chini. Ule mvulana akabaki amechukua hiyo hoodie, amefunika kichwa hivi, ametense, yuko hivi, ana try kusignal wapi na nani Charles anamwekea macho zile za ukijaribu kusnitch moja tu. Haya, baadaye Dev pia naye anamsignal na macho, anamwambia ukijaribu unakiona wewe. Sasa yule mvulana mwangalieni vizuri, ameshikwa mara nyingi akiwa anatolewa. I think ashashikwa siku za kwanza alikuwa anatolewa kule porini, wanakimbia, ameshikwa kipeleko sela anatolewa, yani wale jail band ile unaingia leo unatoka hivyo hivyo. And then sasa umeona hii part yenye nimependa ni hii part. Sasa watu wengine ambao mmeingilia kwa hii part ingine hamjaona, huyu alikuwa na machinery from the word go. Hata Dave alitaka kuichukua hiyo gun, aliichukua akataka yani kucheza mchezo in the beginning of hiyo video ya kwanza. Aya, alafu sasa huyu akaichukua haraka, so watu hawajajua kama amekuwa nao wamfanya kuiona saa hii, lakini Officer Charles anajua wako nayo, Dave anajua wako nayo. So hii story yote vile inaendelea hivi, they are trying to figure out vile wataifanya, kwa sababu hapo kuna kibarua, kuna kazi hapo. Angalia huyu mmoja aliyetoka huko ndani ameongezeka. Huyu sasa tufanyeje? Huyu ambaye amewasaidia kuwafikisha hapo, vile ngori itaanza kuexchange, watu wanaanza kuexchange ile kupigana ama kufight pale. So unajua pia huyu atakuwa kwa ngori kwa sababu amewauza, amewaletea askari hapo na ameleta askari na Senior Dev pale. Sasa unajua sijui watamfanyaje, sijui watamfanyaje huyo mkubwa wao, yani huyo mwenye ako pale kwa ofisi, huyo tycoon wao, sijui atamfanya vipi kwa huyu kusnitch kwa wao kuwaletea Officer Charles na Dave. Haya, hapa sasa ona vile huyu mvulana ameonyesha sign hivi, akasema si kuzuri jo, si kuzuri jo, yaani anaoneshea kwenye Dave yuko si kuzuri jo. Huyu akashikanisha, akaangalia microphone hapa akasema, huh? Akasikia ile body language wanaelewana. Charles na yeye yuko teke, yani yuko ngangari, yuko zile za niko ready ready, it's about to go down. Vile huyu amejaribu kutoa machinery hivi, Charles naye pia akataka kutoa yake, akaregesha. Sijui kutakuwaje guys. Mi ningeomba tu huyu mvulana wasimugeukie, yani huyu tycoon wao asimugeukie, kwa sababu amesaidia wakina Charles sana mpaka kwa si unaona hata hao wavulana wote huwa wasema hawajawahi kumfikia tycoon, lakini yeye amewafikisha kwa yeye. Can you imagine? Vile atafanywa, na unasikia wakisema wakiwasalitiwa wananyoria. Hatujui watamfanya vipi, but mimi prayer yangu ningeona huyu msichana huyu mvulana hajajoin huko for long, it's like about a month, na yeye mwenyewe amesema atachange. Sasa ingekuwa vizuri hii ikiisha vizuri, yani Dev akifaulu pia watoke na huyu huyu mvulana apelekwe rehab juu amesema atachange, si ndio? Juu hajakaa sana huko kama wale wamekolea, wameketi sana. Guys, Ni hivyo tu, nimetense, nakwambia roho imenitoka, nakwambia wamenirusha roho walai. Anyways, wacha tuwaombee Mola awasaidie mambo yaende sawa. Tunajua Dave Mungu atamsaidia, na Charles mmemwona vile yuko ngangari, yani nimekubali Charles ni KDF, si ordinary officer wa kawaida. Guys, sawa, be blessed. Good night. Love you guys.